Kazi na majukumu yetu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limeundwa kwa mujibu wa sheria namba 14 ya mwaka 2007 ikiambatana na kanuni zake za ukaguzi ya mwaka 2008 na kufanyiwa marekebisho 2012. Kwa mujibu wa sheria ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, tumekuwa tukifanya kazi za msingi ya kuokoa maisha na mali. Tunaokoa maisha na mali kwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, tunazima moto; pili, tunaokoa; tatu, tunatoa elimu kwa jamii. Wananchi wengi wamekuwa wakidhani Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kazi yetu ni kuzima moto tu. La hasha, kazi ya msingi ni kuzima moto, lakini pia kazi nyingine ya msingi ni kufanya maokozi. Pindi linapotokea tukio lolote lile, aidha ajali za barabarani, ajali za majini, ajali za watu kuangukiwa na miti, kutumbukia vyooni, tumekuwa tukifanya kazi ya maokozi. Lakini pia katika upande wa maokozi tumekuwa hata tukichukua wagonjwa. Kama kuna mgonjwa yuko sehemu amezidiwa sana na hakuna msaada wa ambulance karibu, wanatakiwa wapige simu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, tunatoa pia huduma hiyo kwa wananchi. Kazi nyingine ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni kutoa elimu. Tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali kuhusu kujikinga na majanga ya moto na majanga mengine yoyote yale. Sasa hivi tumeona kwa mkoa wa Tanga matukio ya moto yamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Naamini wananchi wengi wamepata elimu, lakini hiyo peke yake haitoshi. Naendelea kutoa elimu kwa wananchi wajikinge na wajihadhari kwa majanga tofauti. Moja, wawe na matumizi sahihi ya gesi. Wananchi wengi tumeshuhudia matukio mengi yanayosababishwa na gesi za kupikia LPG, lakini zile zinasababishwa mara nyingi na uzembe wa watumiaji. Hivyo tumekuwa tukitoa elimu na tunaendelea kutoa elimu, wafate matumizi sahihi ya gesi, wahakikishe wanazima mitungi na kuchomoa ile mitungi pindi wanapomaliza matumizi ya gesi hizo. Watu wengi wanalalamika kuwa nyumba zinaungua kutokana na hitilafu za umeme. Hapa pia nataka kuwaasa wananchi wa mkoa wa Tanga na wote wanaonisikiliza, tunapokuwa na matumizi ya umeme, kwanza tunapoweka umeme tuepukane na mafundi vishoka. Tutafute mafundi wataalamu wazuri, tusiepuke gharama, tutafute wataalamu wazuri ambao watatuunganishia umeme kwa njia sahihi. Naomba wananchi wanapoona tukio lolote lile maeneo yoyote, basi kwa haraka wapige namba 114. Kituo cha karibu cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kitapokea simu hiyo na kutoa taarifa na gari la zimamoto kufika kwa haraka. Kwa mkoa wa Tanga tuna magari mazima, magari yanofanya kazi vizuri, tuna askari wenye weledi na wanaojua kazi ya kuzima moto. Kwa sasa pia natoa shukurani za dhati kwa watu kuzingatia mafunzo tunayotoa na kufanya mkoa wa Tanga kupungua kwa asilimia kubwa majanga ya moto na majanga mengine yalikuwa yakijitokeza mara kwa mara kama watu kutumbukia kwenye bahari, kutumbukia vyooni na kadhalika.